Baada ya sherehe, ilikuwa Jumatatu, siku ya Jumatano baada ya sherehe nimeamka asubuhi. Nilivyoamka asubuhi nimeenda zangu, kwa sababu mimi kuswali siwezi. Kwa hiyo naamkaga usiku saa 11 ile nakuwa najifundisha kuswali. Nikaa nimeamka mwenyewe, nimeenda chooni, nimeoga, nimetia udhu, naingia ndani, kuingia ndani kidogo nasikia kama kizunguzungu. Niliposikia kizunguzungu, kaja nikamwita rafiki yake na Agnes, Blandina, Blandina, najisikia kizunguzungu. Vipi mama? Hapo nimwamsha Egi, Egi akawa akakataa. Najisikia kizunguzungu. Akaniambia unakuwa unajisikia vipi mama? Nikamwambia najisikia kizunguzungu. Basi kipindi hicho mwanangu yule wa mwisho alikuwa kashaamka. Nikafanyeje? Nikamwambia naomba nichukulie boda boda. Akaniambia sawa mama, haina shida, utaweza kutembea? Nikamwambia nitajitahidi, nitatembea. Nikaenda mpaka pale karibia na kijiwe cha bodaboda, nikachukua bodaboda. Nilipochukua bodaboda, yeye akanikalia kwa nyuma, mimi nimekaa mbele na mtoto. Nikamwambia twende Mwananyamala, tusiende Msisili. Tukaenda Msisili, Mwananyamala hospitali. Tumeenda Mwananyamala hospitali pale nikapoteza fahamu, kilichoendelea sikijui. Kwa hiyo matukio mengine nikawa nafanyeje, nikawa nahadisiwa tu kwamba ulikuwa sijui chizi, ulikuwa sijui unaongea maneno ambayo hayaeleweki. Yaani tangu ilivyoisha ile sherehe tu mambo yakawa mengi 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 mengi, mambo yangu yakawa yamevurugika yamevurugika, la mbele nyuma, la nyuma mbele, yani hivyo yani.
Mpaka inafikia kupelekwa huko hospitali Mwananyamala emergency, akawekwa pale, hali ikazidi kuwa mbaya. Nikapigiwa simu mimi, mwanao huko hali yake sio nzuri, yuko huko hospitali, haongei, hafanyi chochote. Basi kwa heka heka za madokta kuhangaika huku na kule, wakampima vipimo, lakini katika vipimo vyote walivyompima wakakuta hana tatizo lolote linalohusu afya kiafya, ni kwamba labda ana malaria au ana kitu gani ana kitu gani, ila mapigo ya moyo ndo yakawa amezima, akawa haongei, hafanyi chochote, pumzi zikabana, wakamwekea gesi hivyo. Mwisho wa siku wakamtoa ile gesi, tukabidi tuitwe sisi kama sisi, jamani, mgonjwa ndo kama huyu, kama bibi tumpeleke, tumpe transfer tupelekee Muhimbili, kwa sababu sisi tumeangalia vipimo vyake kwamba hana tatizo lolote. Sisi tukaona kama familia, na mdogo wangu akasema sio kweli, kwa sababu kama amempima hana tatizo, haina haja ya kwenda wapi hospitali Muhimbili. Saa 6 ikabidi turudi naye hapa nyumbani. Baada ya kurudi naye hapa nyumbani, sisi wengine hatuna imani za kishirikina, tukaona kwamba kama imeshindikana kwa madokta, tutabidi tufanye dua au tuwaite hata kama ni mashehe nani, kama ni wachungaji wamuombee. Hiyo ndio ilikuwa kikubwa zaidi kwamba tufanye hivyo. Na kweli tulipofika asubuhi hali yake bado haiko vizuri.
Mwenye nani? Zamani kaletea TV. Kaletea TV Zamaradi. Sasa watu ndo wanataka kumpiga Zamaradi afu. Ah, mbavu zinaniuma.
Kataa kucheka, usikubali kucheka.
Aya.
Sema sitocheka, nataka nipambane, Mungu anisaidie. Mungu ndo kila kitu. Sema Mungu ndo kila kitu kwangu.
Mungu ndo kila kitu.
Yeye ndo ananiongoza. Binadamu ameshindwa. Sema binadamu ameshindwa.
Yule sasa
Nisikilize maneno yangu ninavyoongea.
yule sasa.
Sema Mungu ndo kila kitu. Sema asante Mungu.
Wewe mimi sisemi mwenzio.
Sema kwa hiyo unaanza kucheka. Sema Mungu ndo ananiwezesha kila kitu.
Mungu yupo.
Sema Mungu ndo kila kitu. Asante Mungu.
Asante Mungu.
Asema asante Mungu kwa kuniokoa.
Asante Mungu kwa kuniokoa.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Hakuna anayeweza, binadamu ameshindwa.
Binadamu ameshindwa.
Milele yote.
Milele yote.
Asante Mungu. Sema asante Mungu.
Aya.
Sema asante Mungu. Hapo kucheka ndo staki. Sema asante Mungu.
Wewe unataka kunipeleka polisi.
Asante Mungu. Mimi siwezi kupeleka polisi. Kama unakataa kupeleka kusema asante Mungu, TV nachukua. Si unajua kama mimi askari. Nachukua tu.
Asante Mungu.
Asante Mungu kwa kuniokoa.
Asante Mungu kwa kuniokoa.
Yote yamepita.
Afande usichukue TV ya kwangu mwenyewe kaniletea zamaradi.
Sichukui. Sema hivi, yote yamepita.
Yote yamepita.
Nashukuru. Sema inshallah.
Inshallah.
Ikabidi tu ongee na wenzetu, akasema bwana kuna mashehe waiteni waje kumfanyia dua kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Kweli baadaye hapa wakaja mashehe wakamsomea dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukashukuru, akapata kidogo fahamu.
Nimekubali kuolewa.
Haya, sawa. Na mimi nimekubali kukuoa. Acha haya fanya balaa.
Usilale. Maraji ananipenda. Ya Mungu.
Ya Qur'an. Baraka ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nadia.
Nadia. Mimi mume wako naitwa Badru.
Sasa Nadia na visa ndio mume anioe.
Ndio. Sasa wewe tulia sasa.
Kaniletea mume anioe Zamaradi.
Bismillahirrahmanirrahim. إلى نية القبول وقضاء كل سول ومامول وصلاح شؤون ظاهرا وباطنا وعلى نية تيسير كل عسير ولطف ما جرت به مقادير القدم المسلمين وتنوير القلوب مع تقى والغنى والرفاق والهدى جامعة وشاملا لكل نية صالحة نختم بها إلى حضرة النبي موسى صلى الله عليه وسلم وإلى نية الجلب وإلى نية دفع البلاء وإلى نية دفع المرض.
Bado kufunga ndoa nakaa hivi, sio hivi. Mimi naangalia hivi. Nataka nani mawezo aje.
Matatizo mja wako huyu ya Rabbi.
Zamaradi kaniletea mume.
Ya Rabbi, inshallah kama ni fitna za kibinadamu ya Rabbi muondolee, na kama ni fitna za kimajini ya Rabbi, kwa Qur'ani hii ya Rabbi inshallah muondoshee ya Rabbi.
Nimemwambia sitaki mume Zamaradi bwana.
Sisi tumekuja kumwombea mgonjwa huyu ameumwa ya Rabbi, tunamuondoa umuondolee matatizo kwa baraka ya hii Qur'ani inshallah. Ewe Mwenyezi Mungu, hakuna mweza ile isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Mawazo angekuwepo angecheka hapa hivi naolewa.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Ndo mkeka hiyo.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد وسيلة الفضيلة باتى مقام محمود الذي آتينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
أستغفر الله نستغفر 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 الله.
Na kulala. Na kulala. Nataka kulala.
لا
لا إله إلا الله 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 لا إله.
Mada ushindi.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما.
لكن فلا بقي ولا يبقى ولحم كل ما بخي شاني وقد اتخذ القلب منتصر كما كجال الخبر سعد بن سعيد بن أبي طلحة وأبو بكر سبيل سارة وعمر وقد لا بأس إن رجل الحبر من زالت به الخيار والآل والصحابة الأتباع خاتمة ما جن الليل ديات وبدا سعد.
Maana alikuwa hamtambui mtu yoyote. Lakini akaja akapata fahamu, tukamuuliza pale, huyu unamjua? Akasema namjua, huyu namjua. Basi akaanza kulia pale. Tukasema tumemshukuru Mungu kwa sababu hali aliyotoka nayo kule ilikuwa sio nzuri. Na baada ya hiyo dua akajisikia vizuri, tukamtoka tukaenda tukamuogesha vizuri freshi kabia aingie ndani apumzike. Kifupi ndo hivyo.
Tatu, tatu,
Mwambie Mungu niondoshee bisiri bismillahir rahmanir rahim, kwa jina lako mtukufu mwingi wa daraja, hakuna mwingine ile isipokuwa ni wewe Allah mwenye kishindo.
muongee watano. Muombe Mungu akuondoshee na mabalaa yote. Muombe Mungu akuondoshee na mabalaa yote mwanangu.
Mwenye kishindo. Basi sawa, haya mtamwekeni kwenye ndoo yake, alafu wakati akiwa amekula ameshiba, jasho linamtiririka, alafu mnachanganya kwenye ndoo ya maji, anaenda kujimwagia.
Kwanza vitani kaka.
Sawa, unajinyosha na kula tizi. Basi Mungu atakuondoshea bwana maradhi, matatizo ya binadamu.
Sasa hivi unatutambua wote hapa.
Nani?
Wote nani wapo watuambie wote.
Mimi na hapo niko hapa.
Yule nani?
Mauwezo
Na huyu.
mawili mwanangu, bia
Na huyu. Na mimi.
Mimi ndo kuja kukutibia
mawangu.
Asante Mungu.
wewe.
Sema asante Mungu eh.
Sawa?
Asante Mungu,
Mimi naitwa Ustadh Badru.
Na hao wengine wamekuja kuombea na wape Mungu, washukuru Mungu,
Nimefika tu hapo kanikubali, ukasema kanikubali.
asanteni wanangu,
washukuru. Asante Mungu.
asante.
Inshallah Mungu akujalieni. Shemeji yenu, ati mama yenu mnaona. Nitakuja hapa inshallah.
Mwenyezi Mungu asimrudishie tena maradhi, amwondoshee maradhi. Asirudie tena maana tukae kwa raha.
Naomba mumuombee kidogo Zamaradi, naomba mumuombee Zamaradi bosi wangu,
Anasema muombee bosi wake.
Tumwombee Mwenyezi Mungu.
Zamaradi.
Haya, inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu, tumsomeeni.
Amjalie, ampe nguvu.
Naomba nimwekee ubani,
Amuondoleeni katika moja, ni bosi wako unafanya naye kazi. Wenda ndo katika moja ya mahasadi ambayo husuda zinatokeana humo.
Ndio bosi wake. Yote yaliyotokea ndio kwa ajili ya hayo.
Basi inshallah tusome wal asri lilafi kula udhu bil
Amepushe na mabalaa yote.
naomba ubani nimwekee,
falaq.
Lete uvuli.
Lete huo hapa. Lete huo hapa inshallah. Wenda Mungu awalindeni kwa baraka ya kisomo hicho.
Kunjua basi hivyo, usifunge.
Usifunge miguu. Unapofunga miguu anakuwa anafunga.
Usifunge miguu. Ukifunga miguu mambo yanakuwa si sawa. Unajifunga. Amtilie ubani.
najisikia mwepesi,
Mtilie, mwambie Mwenyezi Mungu
Shika basi.
najisikia mwepesi.
sana.
Tia umu, mwambie, namwambia Mwenyezi, unamwambia Mwenyezi mfungule unajisikia kumwombea bosi wako.
Mwambie Mwenyezi Mungu mjalie na bosi wangu mitihani,
Mwenyezi Mungu muondolee na
Mwenyezi Mungu
matatizo yasitukute haya yanayotukuta.
mabalaa yote.
jalie na bosi wangu,
Kwa yote ambayo tunayafanya tusaidie na
Kama kuna mtu anayegusa basi inshallah, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Sema kama kuna mtu ambaye anayekuja na ubaya wake, anakuja na kuleta matatizo katika ofisi.
kama kuna mtu anayekuja na ubaya wake, ubaya alonifanyia mimi usimguse bosi wangu Zamaradi.
Na pia mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuondoshee na tukinge sisi wafanyakazi wa Zamaradi, kila mwenye ubaya wake
Na pia Mwenyezi Mungu naomba unisaidie
ongea hivyo.
na umrudie kila mwenye ubaya, na kila anayetaka kumtia roho nyeusi Zamaradi, basi ubaya umrudie.
na arudi naye, arudi nao huku alipotokea nao yeye mwenyewe inshallah biidhnillah.
Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Al-Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل
على محمد يا رب صل عليه اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم. الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم يا غياث المستغيثين غثنا، اللهم يا غياث المستغيثين غثنا، اللهم يا غياث المستغيثين غثنا، اللهم يا غياث المستغيثين، يا مفرج كرب المكروبين، لا ترى مكاننا وتعرف حالنا، حاجتنا إلى كثير، حاجتنا إلى كثير، حاجتنا إلى كثير، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا بحالنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ارحمنا فإنا خير الراحمين. يا سلام سلمنا والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الفقر برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Dua hilo ni nani nililetewa na mamangu mdogo. Nilisikia vizuri sana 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 sana.
Kwa hiyo kifupi kwamba mwanangu hakuwa na tatizo lolote la shida sio ya akili, labda na matatizo sio ya kichaa ama vipi. Hili tatizo halijawahi kumtokea kifupi kama vile ilivyomtokea hiyo, kwamba mpaka madokta wanampima vipimo vyote. Kama kungekuwa na tatizo lolote lile la kusema labda ana matatizo ya akili, wangeshuhudia wale na madokta, kwa sababu walitana madokta na watu wakafanya vipimo vyote, gharama zote walizifanya kuangalia mtu ana tatizo gani. Hakukutwa na tatizo lolote. Tunamshukuru Mungu, dua zimefanyika na dua ndo kila kitu, kumuomba Mwenyezi Mungu, na tumemwomba Mwenyezi Mungu kaitika, kwa sababu kama ni hali ilikuwa ya kawaida asingeinuka. Baada ya kupigwa dua pale kainuka kapata fahamu, wakati mtu alikuwa aongei, amezima, anataja watu ambao hawaoni, anaongea vitu ambavyo hajawahi kuviongea, hata kama anaongea ongea na watu lakini hajawahi kuongea vitu kama vile. Lakini cha kushangaza, baada ya kupigiwa tu ile dua kainuka akaanza kuwafahamu watu, maana alikuwa hajui mtu yote, anataja watu ambao siwezi kuwataja hapa, alikuwa anawataja, sitaki kutaja majina. Mimi ni mama na uchungu mwanangu, hata kama watu wanavyomfikiria wao kwamba yuko 1 2 3, lakini mimi simfikiri hivyo. Huyu bado atabaki mtoto wangu, nimemlea vizuri tu. Kama ni matatizo binadamu wote tumuombee matatizo, lakini isije ikawa kama kwa sababu ametokea kwenye kutaka kufanya vitu fulani, watu wameona kwamba wafanye vitu vyao, haimpendezi Mwenyezi Mungu. Huyu ni binadamu, kama anacheka na watu, kama kuombana misamaha, watu wanaombana, lakini sio kama inafikia kipindi mpaka mtu anafanyiwa dua, kama ni ugonjwa hospitali umeshindikana, vipimo vyote vimefanyika, havikuonyesha kitu chochote, lakini hapa kafanyiwa dua, mtu kazinduka, kanywa maji, kawajua watu na kaongea na simu. Imagine, ni vitu vya kushangaza. Tuishi kwa upendo na amani. Anapokukosea binadamu, muombe msamaha, yaishe. Hivi vitu vya kupita, hamna mtu atakayeisha milele, na msamaha unatakiwa. Mimi kama mama yake, hata kama ananifanyia vitu, naombana msamaha, yanaisha. Kifupi ndio hivyo.
Ndio Zamaradi, au si? Basi ongea na Zamaradi, umpe moyo mwenzio.
Pole
Asante baba.
pole pole sana, pole sana.
Umtie nguvu mwenzio, mama Ige. Mtie nguvu mwenzio kwanza.
Be.
Kulia unampa nafasi shetani.
Utakuwa ufanye kitu mama Ige, mwenzio huyu atashindwa kujizuia.
Leta niongea na mtu mwingine, mtu.
Ah, bora sasa. Nyamaza, nyamaza basi kwanza. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, poleni jamani.
Haya, asante. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hatua alofikia hii.
Ehe, imekuwaje?
Ukapata kisomo hapa.
Ehe.
Kamaliza, anajitambua sasa hivi, nashukuru Mungu yuko sawa.
Eh.
Anajielewa, wote si anatufahamu vizuri tu.
Ehe.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa dua iliyopita hapa.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuondoshee na mabalaa yote yasijirudie tena.
Amina jamani.
Yani mpaka tu wale tuliokuwepo sasa hivi mpaka anatutambua na anasema anasikia njaa. Tumpikie hali, yani tunashukuru sana kusema ule kweli.
Aisha, Mungu ni mwema.
Na wewe pia tunakushukuru pia, Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akuzidishie zaidi ya hapo ulipopata.
Amina.
Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi ya hicho.
Amina, amina.
Na usivunjike nguvu pia kumsaidia mtoto wetu. Na tunashukuru sana sana sana, tunakushukuru sana sana.
Amina. Pole. Amina, usijali, tuko pamoja.
Yaani cha kukulipa hatuna, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana akupe maisha marefu.
Amina, amina.
Akuongezee kipato zaidi ya hicho, wasaidie zaidi wengine zaidi ya huyu, msaidie na mwingine pia. Akupe moyo kama huu, asikuvunje moyo.
Amina, amina. Amina, usijali, tuko pamoja kabisa.
Haya. Haya, asante.
Kwa hiyo sasa hivi uko sawa kabisa.
Sasa hivi ndo huyu yuko sawa na hapa, ongea vizuri basi na Zamaradi vizuri, usilie.
Ongea usilie.
Haya, tazama.
Mamangu, pole.
Asante, niko vizuri Dazama,
Ongea naye muelezee vizuri basi.
niko vizuri Dazama.
Mwambie nashukuru.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia siko vizuri na mbavu zinanibana,
Sasa hivi uko vipi?
nilikuwa nipo katika ulimwengu mwingine, naona kiza kinene kilitanda mbele yangu, nikawa naona vitu vya ajabu ajabu, yaani sikumwaza mtu yoyote. Dazama, naomba unishike mkono usije ukaniacha.
Sikuachi, kuwa na amani. Pona kwanza hapo, sikuachi, siwezi kukuacha. Sawa.
Nashukuru Dazama, nataka kuonana na wewe.
Tutaonana.
Sawa.
Na sawa.
Nilijisikia faraja sana, nilifurahi na nilijua dada Zamaradi ananipenda, tena ananipenda sana na yuko pamoja na mimi na mitihani yote ilonifika, lakini dada watu hakufa moyo wala hakuvunjika moyo. Sikumbuki, yani sikumbuki chochote pale zaidi, yani leo ndo leo yaliyofanyika leo ndo nimehadisiwa hapa, lakini sikumbuki, yani pale alivyonisomea shehe pale ndo nilipopata afadhali ndo nakumbuka mpaka sasa hivi.
Ulikuwa unajisikiaje wakati dua zinasoma?
Wakati dua zinasoma pale naona kama kuna kitu yani kama kitu kimevuka miguuni, yani kimevuka kaja kikatokea huko, nikawa najiona mwepesi, wakati nilikuwa kile kitu kinanikimbilia mgongoni kwenda kunishika. Ila namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa heka heka ya jana, kwa sababu wanangu ndo wananionyesha hapa kwamba niliwekewa oksijeni, wananiambia niliwekewa nani ya gesi, niliwekewa mashine ya kupumulia, mpaka ile mashine ikawa yani inacheza kwenye 1 na 0, kwenye 1 na 0. Kwa maana hiyo Mungu ni wa ajabu. Kama ingesema igote pale kwenye 0 sasa hivi nisingekuwepo. Ila namshukuru Zamaradi, na nahisi pressure itatulia bado mpaka nitakapokuwa na Zamaradi karibu. Kipindi kifupi nawaza mengi. Je, dada watu watojuta kwa nini nilimkubalia huyu dada kuwa naye karibu? Nawaza mengi bado kipindi kifupi tu, lakini tukio hili, tukio hili, tukio hili. Namuonea huruma sana dada Zamaradi, ila naomba asinishike mkono. Na ndio maana nasema, narudia tena, Dazama, naomba kweli niwe mfanyakazi wako, naomba niwe mfanyakazi wako wa kudumu. Basi hata imeisha reality show, niwe basi hata mfanyakazi wa ndani pia nipo tayari. Sitaki unilipe Dazama, nasema mbele ya Mwenyezi Mungu kutoka rohoni, sitaki unilipe senti 5 Dazama. Nakuomba, mimi familia yangu naiona jinsi tulivyo maskini hapa. Yule mjomba wangu Dani ndo mwenye nyumba yake hii lakini pia hawana uwezo. Hii ilitokea tu kama zari, mjomba wangu alipata zari, alipopata zari akaona moja kwa moja afanyeje, ajenge hii nyumba, lakini hatuna chochote, hatuna lolote familia yangu. Na bila wewe Zama jana.
Sidhani kama leo ningekuwepo duniani. Sidhani mpaka leo kama ningekuwepo duniani bila wewe Zama. Sababu mambo nakuja kuambiwa bili iliyotumika ni nyingi sana. Na kuomba Zama, niko chini ya miguu yako. Sihitaji mshahara kwako, sihitaji mshahara kwako Zama. Mambo ulionifanyia ni mazito, mwenyewe uliniahidi jana ndio niletee kitanda, lakini mambo yameingiliana Zama. Sihitaji mshahara wowote kutoka kwako Zama. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Utu ni kitu thamani na nafsi zetu zinatambua. Na kuomba Zama, na kuomba, na kuomba sana. Utu ni kitu thamani. Pesa si kitu, utu ndo kitu. Laiti ingekuwa pesa ni kitu, jana mimi pale pale ningenyanyuka na kuwatambua watoto wangu na kumtambua Zamaradi. Lakini nilikuwa nasikia kwa mbali na nilikuwa natamani sana, lakini nilikuwa sifichi. Jana nilikuwa katika, yani jana nilikuwa kidogo tu nipelekwe mochwari. Nilikuwa na hali mbaya sana kwa jinsi wanavyonihadisia. Yaani ufahamu nimeupata leo. Leo ndo nimeupata ufahamu. Lakini
Kingine cha kuongezea ni waombe watu wa Msisili mzima nakokaa mwanangu, jamii yote, wakubwa kwa wadogo, watoto wote, jamii nzima wanaoishi naye, kama kuna kitu waliwafanyia, naomba wamsamehe, kwa sababu huyu ni binadamu. Na kama ni binadamu, mimi naongea kama mama yake, kwa sababu mimi mama yake pia kuna mambo anaweza kaninikosea, ninamsamehe kama mama yangu. Lakini na wao kama ni binadamu kawafanyia kosa, msamaha ndo kila kitu, hamna aliyetimia, hamna aliyetimia. Msamaha ndo kila kitu. Hata kama utataka kumfanyia mwenzako vibaya, kesho binadamu na wewe kesho una siku yako pia, unaweza kupata maajabu, Mwenyezi Mungu akakupa kitu chochote cha ajabu akakushangaza. Msamaha ndo kila kitu. Watu wa Msisili, wapi sio Msisili, sehemu zote alizopita mwanangu, kama kuna mtu amemkosea, naomba amsamehe kama mimi mama yake ninavyomsamehe, mimi nimemzaa, basi na wengine wasamehe, kwa sababu na mimi kuna wenzangu wana watoto wao wana tabia za ajabu, labda wanakuwa wanagombana na watu, wanasamehe na wasamehe. Msamaha ndo kila kitu. Upendo, tutengeneze upendo ili tupate kubustiana kwenye mambo mazuri, kwa sababu anapopata mwenzako kitu huwezi kuamini, saa nyingine mwenzako anapopata na wewe unaweza kupitishiwa ukapata, Mwenyezi Mungu akakupa riziki. Riziki anaitoa Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Msamaha ndo kila kitu. Huyu ni mwanangu mimi. Kama kuna kitu chochote mtu aliyemkosea, samahani, naipitisha mimi, amsamehe au wasameheane, yaishe. Binadamu tunapita kwenye njia, tunatembea usiku, yeye anaweza akatokea majanga. Huyo unayemuona mbaya akakusaidia. Mbaya halisi na wema hakosi. Ndugu zangu, msamaha ndo kila kitu, sio kufanyana mambo ya ajabu. Tumuogope Mwenyezi Mungu.
mimi ninachosema, kama kuna mtu, na sio kama mtu na watu nawafahamu waliofanya kwa kitendo na nawajua, ila umehusika, mimi nakuhisi, ila Mungu ndo anejua kama umefanya kweli kufanya kweli. Kwa yoyote alonifanyia kitendo kile cha kunifanyia mimi, cha kunitupia mdudu mkali, ambaye yani kisa mimi tu kuchukuliwa na Zamaradi, kisa mimi kuomba Zamaradi anisaidie, mtu alonifanyia kitendo kile, basi Mwenyezi Mungu atanilipia na majibu nitayaona mwaka huu huu.